Haleluya.
Hallelujah.
Basi uvueni uongo, mkaseme kweli, kila mtu na jirani yake, kwa maana tu viungo, kila mmoja kiungo cha wenzake. Muwe na hasira, ila msitende dhambi.
24 verse 25.
Jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka, wala msimpe Ibilisi nafasi. Mwibaji asiibe tena, bali afadhali afanye juhudi, akitenda kazi iliyo nzuri kwa mikono yake mwenyewe, apate kuwa na kitu cha kumgawia mhitaji. Neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu, bali lililo jema na la kumfaa mwenye kuhitaji, ili liwapo neema wanaoisikia. Wala msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu, ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila aina ya ubaya. Tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkasameheane kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi.
Amen.
Amen. Wherefore, putting away lying, speak every man truth with his neighbor, for we are members one of another. Be ye angry and sin not. Let not the sun go down upon your wrath, neither give place to the devil. Let him that stole steal no more, but rather let him labor, working with his hands the thing which is good, that he may have to give to him that needeth. Let no corrupt communication proceed out of your mouth, but that which is good to the use of edifying, that it may minister grace unto the hearer. And grieve not the Holy Ghost of God, whereby you were sealed unto the day of redemption. Let all bitterness and wrath and anger and clamor and evil speaking be put away from you with all malice. And be ye kind one to another, tender-hearted, forgiving one another, even as God for Christ's sake hath forgiven you.
Jipime mwenyewe hapo ni lipi hujaokolewa nalo.
Said, what have you not yet been saved from?
Amenena mengi Paulo hapo.
He has mentioned so many things, that's power.
Tafuta mwenyewe ni lipi hujaokolewa nalo.
Then you seek what is not yet saved in you.
Je, mtu wa hasira hata jua lachwa na bado una hasira?
Are you a person of anger? Until evening and you are still angry?
Anasema kasirikeni kweli, lakini jua lisichwe na uchungu wenu bado mko nao.
He says, be you annoyed, but let not the sun set, that you are still bitter in your heart.
Wewe mumeo alikukosa mwaka jana na hata leo bado unakumbuka.
And your husband erred you last year, and even today you're still remembering that.
Una shemegi alikukosa tangu mwaka juzi, bado uchungu, jua lilikuchwa hata limekuchwa mara nyingi mpaka leo.
You have a brother-in-law who erred you last year, but then you are still bitter. The sun has set so many times.
Ukafa leo unaenda jehanamu na dhambi hii.
If you die today, you'll go to hell with that.
Na Yesu alizaliwa kukuokoa na uchungu huu.
And Jesus was born to save you from this bitterness.
Amen.
Amen.
Anasema jua lisichwe.
He said the sun should not set.
Kukasirika kuko maana yake makwazo yako, lakini muwe watu wa kusameheana.
Being annoyed is there. That means offenses are there. But then you should be people who are forgiving.
Wewe waweza kupikia hata mtu chai hata anywe, lakini anasema dada yule aliyonifanyia nimesamehe, lakini sitasahau.
But then you are prepared tea. He has taken that tea. But then you are saying that wife, whatever she did to me, I have forgiven her, but I will not forget it.
Oh, uongo mtupu.
Okay. Oh, that is a lie now.
Dhambi ukisamehe ukumbuki tena.
Once you forgive a sin, it's never remembered again.
Wewe nawe dhambi zako utaziungama kweli, kwa vile wewe husahau za watu, Mungu naye hatasahau zako, ataendelea kukuhukumu nazo.
So you are also going to confess your sins, but because you don't forget the sins of others, then God will also not forget your sins. He will continue condemning you with them.
Uone waomba baraka haziji, maana wewe nawe huachilii wengine.
You find you are praying for blessings, they are not coming because you don't pardon others.
Anasema mwe watu wa kusameheana na kuachiliana, msiwe waongo.
He says you should be people who are forgiving and pardoning each other. You should not be liars.
Mwibaji asiibe tena, afanye kazi kwa mikono yake.
The one who stole should not steal again. That he should work with his hands.
Amen.
Amen.